Hamtaweza kusimama kama mtakuwa mmeweka chini silaha ya maombi. Kanisa la leo hamtaweza kuvuka kama mtakuwa mmeweka silaha ya kusoma neno la Mungu pembeni. Lakini kama mtavibeba vyote, maombi na neno, na kusikiliza maagizo yake na maelekezo yake na kutembea nayo kwa moyo, hakika tutaweza kufika mahali pakubwa sana, na ulimwengu utatushangaa na kusema Mungu wenu mbona ni wa ajabu sana. Ni kwa sababu hatukati tamaa wakati tunapokuja kumwomba, hatukati tamaa hata kama vile tunavyoviomba havijakamilika kwa sasa, bado tunamwamini Mungu kwamba vitakamilika.
Amen.
Hata kama sasa kwenye macho ya watu havionekani, lakini bado tunamwamini Mungu siku moja vitaonekana.
Amen. Amen.
Hata kama saa hizi kunaonekana hali ni kama hakuna chochote kinachoendelea, lakini upo wakati wetu na Mungu unakuja, vile vitu vitaonekana. Kwa hiyo ndio maana tukasema kuomba bila kukata tamaa. Wakati mwingine umefikia kabisa mahali pa kushinda, unavunjika moyo, unasema na wiki mbili mpaka saa hizi bado. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo.
Amina.
Yeye anabaki kuwa Mungu milele na milele. Anataka imani yako, anataka imani yako ili aunganishe. Tulisema imani ni mafuta ambayo yanasukuma neno la Mungu ili liweze kufika kwenye matokeo. Watu wanasoma Biblia, lakini imani ya kupeleka lile neno liende kwenye majibu hawana. Wana mashaka, wana wasiwasi, wana uoga, wanasema itakuwaje, itakuwaje, mimi naweza kufanikiwa mimi? Mimi sio Yohana, mimi sio Petro. Ni kweli wewe sio Petro, wewe jina lako ni Juma, wewe jina lako ni Kristina, unabaki kama ulivyo, majina yako yanabaki hayo hayo, na Mungu anataka ajitukuze kwako kwa majina yako hayo hayo. Yohana alijitukuza kwako kama Yohana, kwa Petro alifanya kama Petro, lakini kwako atafanya kama wewe.
Amen. Amen.
Lakini anachokitaka hapa ni kuwa na imani iliyo thabiti na kuto kukata tamaa katika maisha haya ambayo tumepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema suluhu ni nini? Ni kuomba bila kukata tamaa, ni kumwomba Mungu akuongezee imani huku ukitambua ukuu na uweza wake. Mwambie, naomba niongezee imani, nimetindikiwa, siwezi kwenda mbali, naona kuchoka, sijui kuomba, sijui kuomba vizuri, natamani kuomba kama wengine wanavyoomba, nikijaribu naona maneno yanaisha. Mwambie akuongezee imani. Mfano, hebu tuangalie sasa mifano ya watu walioomba bila kukata tamaa. Tumwangalie yule kadi, hebu twende kwenye Luka hiyo 18 mstari wa 2 mpaka wa 8. Luka 18 mstari wa 2 mpaka wa 8.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Amen.
Amen. Tunaona huyu kadhi ni mtu katili, na nahisi huyu mama mjane inawezekana alifanya kazi kwake, Biblia haijafunua sana. Inawezekana alikuwa anataka alipwe mafao yake. Inawezekana kuna vitu alikuwa anadai huyu kadhi ampatie. Tunachojifunza kwenye hii Biblia, huyu mama ni mjane na alikuwa akitoka nyumbani kwake anakwenda kwa huyu kadhi, anasimama. Kadhi alikuwa ni mtu ni kama mfalme, alikuwa na wafanyakazi wa kutosha, alikuwa na pesa za kutosha, lakini alikuwa na roho katili. Huyu mama akasema, mimi ninamjua Mungu niliyemwamini, haijalishi kazi ana roho mbaya kiasi gani, mimi hivyo siviangalii. Mimi ninachoangalia, nataka nipewe haki yangu, nataka nipewe malipo yangu.
Amen.
Na alipofika kwenye mlango wake hakutaka tu kuishia kukutana na wafanyakazi, alisema niitie huyo bwana mkubwa niongee naye. Na alipoitwa alimpa tarehe za kutosha. Alikuwa anamwambia nenda, utakuja kesho. Anaenda anakuja. Nenda leo sina nafasi, utakuja kesho kutwa. Anaenda anarudi. Aliendelea kwenda kila dakika.
Alikuwa anaripoti nimefika, akimwambia njoo saa 8, kama alimuogopea, anamwambia mimi saa 8 tayari, nendeni kamuiteni. Aliniambia jana mimi saa 8 mimi niko hapa. Anapotezea, anamwambia rudi mama, sijajipanga vizuri, njoo kesho kutwa. Anamwambia haina shida, kesho kutwa anafika, anamwambia niko hapa. Hiki kitu kikamchosha sana yule kadhi. Ana starehe zake, ana mazungumzo yake kwenye nyumba yake kubwa, ana furaha huko ndani kwake. Inawezekana anaangalia labda TV au alikuwa anaangalia vitu gani ambavyo vinamfurahisha kwenye nyumba yake, lakini kuna mtu mmoja nje, tena mjane, ambaye anasumbua, anapigapiga hodi na hataki kusikia hodi kwenye nyumba yake. Lakini zile kelele zikamfanya huyu kadhi atoke nje kwa hasira, akasema japokuwa simchi Mungu, moyo wake alijijua kwamba yeye ni katili, akajizungumzia nafsi yake kabisa, akasema japokuwa mimi simchi Mungu, lakini acha nitoke nimpe huyu mwanamke haki yake ili aondoe kelele kwenye malango yangu.
Amen.
Tunaona jitihada za huyu mwanamke.